Leo Disemba 21, 2024, takriban wahudumu 62 wa mabasi ya mikoani wamehitimu mafunzo ya wiki moja yaliyokuwa yakitolewa katika Chuo cha Elimu ya Biashara CBE tangu Disemba 16. Mafunzo hayo yalifunguliwa rasmi mwanzoni mwa wiki hii na yalianza kwa mafunzo ya vitendo ambapo mkaguzi msaidizi na mkufunzi wa Chuo cha Jeshi la Zimamoto Emi Mwambalulu alifundisha namna ya kuzima moto na namna bora ya kukabiliana na majanga yanayoweza kutokea wakati wa safari. Mafunzo hayo yametolewa katika chuo cha CBE campus ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, yakiwa na lengo la kujenga uwezo wenye tija na ufanisi kwa wahudumu wa mabasi ya abiria na masafa marefu.
Kwa majina naitwa Cotrida Michael Kenami. Ninafanya kazi ya usafirishaji wa abiria kutoka Njombe kwenda Dar. Tuko hapa CBE kwa ajili ya mafunzo ya usafirishaji wa abiria.
Kwa majina naitwa Aisha Shabani, ni mhudumu wa mabasi ya masafa marefu yaendayo mikoani. Tuko hapa CBE kwa ajili ya mafunzo ama training ya uhudumu wa mabasi.
Nipo hapa ndani ya chuo cha CBE kwa ajili ya kukamilisha mafunzo yanayotolewa na chuo hichi cha CBE kwa ajili ya wahudumu wa mabasi ili kuwa na weledi na nyadhifa zinazofaa katika uhudumu wa basi na kazi yetu kwa jumla.
Hivyo tuko hapa katika chuo cha CBE kwa ajili ya kupata mafunzo ya uhudumu wa mabasi. Mafunzo haya tumehitimisha leo, na leo ndio siku yetu ya mwisho kwa ajili ya kufanya mitihani, na tumetoka kufanya mitihani, na hivyo muda huu tunasubiri kupata vyeti vyetu vya uhudumu wa mabasi.
Hongereni sana sana sana. Tumekaa wiki nzima, si ndio? Lakini wiki nzima ya mabadiliko. Naamini tulivyojifunza tunakwenda kuvifanyia kazi sasa. Tumesoma, tumefanya majaribio, tumefanya kila tunachoweza kufanya. Sasa ni muda wa kwenda kufanya kazi. Kile tulichokisoma, tulichokipata, tunakwenda kukiimplement kwenye kazi zetu. Naamini tulichokisoma kinaenda kumake a positive impact kwenye taasisi zetu tunazofanyia kazi. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba niwape hongera sana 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 wote tuliofanya mafunzo, na sijaona yoyote aliyefeli. Hongereni kwa mitihani. Sawa sawa. Kwa hiyo tunachokisubiri, zoezi linalofuata ni la ugawaji wa vyeti. Sawa sawa. Zoezi linalofuata ndio ugawaji wa vyeti. Tunamsubiri mkurugenzi anakuja, yeye ndo atawagawia vyeti. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo naomba tukae mkao wa kupokea vyeti. Sawa.
Habari za mchana. Poleni na hongereni kwa mafunzo. Kwa mafunzo kwa madalali, na kwa sasa hivi tunafanya taratibu na taasisi ya TanTrade kwa ajili ya kuanza kuwapa mafunzo madalali kwenye masoko ili waweze kufanya zile shughuli zao kwa weledi zaidi. Lakini pia tunahudumia makundi mbalimbali ya wajasiriamali kama waokaji wa mikate na makundi mbalimbali ya wamama. Lakini pia tuna mazungumzo na ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa kwenye serikali za mitaa kwenye wale wanaopata zile fedha 10% ya mapato ya halmashauri kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia tuko kwenye mchakato mwingine wa kutoa pia mafunzo na wenzetu wa GIZ kwa ajili ya kuwezesha wajasiriamali wa usindikaji na wale wa wachonga samani. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya vitu ambavyo CBE tunatoa, lakini pia tunatoa mafunzo ya muda mrefu kuanzia ngazi ya cheti, ngazi ya diploma, ngazi ya shahada, shahada ya uzamili, lakini pia tunatoa shahada ya uzamivu kwa kushirikiana na vyuo kama University of Eastern Finland, chuo cha Stellenbosch South Africa, lakini pia chuo cha Sufe kilichopo China. Kwa hiyo karibuni sana CBE.
Mimi naitwa Mwanaidi Ramadhani kutoka katika kampuni ya Baraka Classic. Kiukweli tumefurahia na mafunzo, tumejifunza mengi. Tunawashukuru sana viongozi wa CBE pamoja na LATRA. Tunawapenda sana sana sana, tunashukuru. Lakini pia tungependa kuwasisitiza wenzetu ambao hawajapata masomo haya wapate masomo haya, yana umuhimu na tumejifunza vitu vikubwa sana. Asanteni sana wana CBE, hasa hasa Madamu Emi, nakukumbuka sana. Kaka Nurudini, tutakupenda sana.
Tunafurahi sana, tumefanya mtihani mzuri wa kuelimisha na kutuelekeza kuhusu kuhudumia raia na jamii, na tunashukuru sana kupata mafunzo mazuri, na mimi napenda sana, nilitamani kuwa hivi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka hapa tulipofika, na tumeshukuru wote tumefanikisha kupata jukumu la kupata vyeti vya uhudumu wa mabasi, kuhudumia raia na kadhalika.
Kwa mafunzo tuliyopata yaliyo bora hapa CBE, kunaenda kuleta mfumuko mpya na mabadiliko mapya kwenye sekta yetu ya uhudumu. Nimefurahi sana kwani mtu unapopata mafunzo ukapata cheti inaipa thamani kazi yetu na nafasi yetu. Nipende kuwasihi wale wenzangu ambao hawajapata mafunzo watumie fursa hii ili kuepuka changamoto na usumbufu utakaojitokeza baada ya mafunzo kufungwa. Niwashukuru sana uongozi mzima wa CBE, tunawapenda na tunawatakia majukumu mema kuendelea kujenga taifa. Asante.